Kĩveti kĩmwe kwĩkala ta kya wanduka kyenthĩa ivavai syakyo itemangiwe. Na vaa nĩ Wamitu Show na nĩ iloli ya Umbea kwamba kwĩloela ka video kaa.
Aseme kama huyu ndiye ako na ruhusa ya kulima huku. Paipai zangu zote amezikatakata chini. Paipai yangu nimefanyia kazi zote ameweka chini. Paipai nimefanyia kazi, nimekuwa huku kila asubuhi nikipea maji, halafu zote amekatakata chini. Nani ako na ruhusa ya kulima huku kwa Kenya Power? Nani? Wamatangi, kuja useme ni nani? Wamatangi, kuja useme ni nani? Kuja useme ni nani anastahili kulima huku? Kuja useme, kuja useme, kuja useme nani anastahili. Kuja useme nani anastahili kulima huku? Kai, paipai yenye nimefanyia kazi yote.
Haishingi huku.
Nĩkwatya nĩmwona video ya kĩveti kĩu kĩithiũka mũũndanĩ kwakyo kyenthĩa mĩvavai yakyo ĩtemangiwe na ĩsu nĩ hasara ya mũthemba mwaũ. Naona kiasi sijui ngavana Wamatangi sijui nini ula wikie kiko chu sijui nini. Nĩkwatya kudu mwakona ne bawe munawe bao banga weta mboka muketa chao tuketa ngima mweta mboka tuketa chao tuketa ngima kwa muthyaisye nake na ketha no mwisi kwa comment section kwa tutavye muna uu witawa ata kwa syaisya.
Twendae. Nundu kindu kyonthe twakuna lazima tumanye tuendete ata kana nata. Lakini twaisye meta ngima tukete chao. Meta ngima tukete chao. Twakoma ithyonthe. Meta ngima tukete chao. Meta ngima tukete chao. Meta ngima tukete chao. Twakoma u. Twenda tumanye.
Muna usu nikwatya niwawona nikwana vundisi ukwetya kampeini ya chau na nikwatya muna usu nitwakwetya kivila na bana wa Mitu Show ibanenda kwamba munenga free advice from Engineer Kathos. Engineer Kathos kwoka bamba manenga free advice yaku ala matenda mesi kila kiendeea ngaleko isu kwa ithukiisi Engineer Kathos bamba.
Kuongelesha vijana wale ambao wanasafiri. Nataka kuongelesha wale vijana ambao wanasafiri, eh? Kama unasafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, ukienda kusoma, ukienda kufanya kazi, ukienda kuona relatives, ukienda kutembelea mtu, ukienda kutafuta maisha, ukienda kutafuta kazi, kwa shughuli zozote zile za kifamilia, kwamba unatoka hapa unaenda nchi kama Malaysia, unaenda Vietnam, unaenda Singapore, unaenda Malaysia, unaenda Dubai, unaenda Saudi Arabia, unaenda Oman, unaenda USA. Guys, kuna watu wengi sana maisha yao imezimwa kabisa bila wao kujua. Unakutana na mtu airport, anakupatia mfuko ama mgoba, umshikie ama umbebee ama kitu yoyote. Mtu hata anaweza kupatia matchstick ya kwambia nishikie. Tafadhalini msijaribu kukumbali kuingiana na watu hapo airport ambao wajui. In fact, ukiingia airport wakati unaposafiri, hata kama unasafiri na ndugu yako, mkifika airport kila mtu akae na mzigo wake. Sasa tuko na msichana mmoja ambaye anaitwa Nduta ambaye ako pale Vietnam, ambaye sasa anaenda kunyongwa. Anaenda kunyongwa sasa kutoka saa hii, I think around 13 days she will be hanged. She will be hanged because amepatikana na cocaine kilo 2. Na kama ile story tunasikia ni ya kweli, na ni msichana wa kutoka hapa Murang'a. Just a young person ambaye alikuwa anaenda kujitafutia maisha yake, kujaribu hapa na pale greener pastures. Sasa amejipata anaenda kunyongwa Vietnam. Wamefanya kesi, amepatikana madawa ni yake. Na unjue mtu akikupatia hizi ndawa, as long as wewe ndio uko in a possession ya hizi, hiyo kitu, hiyo mfuko, hiyo karatasi, hiyo bag, huo mgoba, hiyo briefcase, as long as iko in your possession, my friend, hautajitoa kwa hiyo kitu. Tafadhalini, my young brothers and sisters in Kenya, wakati unasafiri be very careful. Ile kitu unaweza badilishana naye na mtu kwa airport, kama ni lazima mbadilishane, ni namba ya simu. Hata ukiingia ndani ya ndege, mtu akikuambia nishikie hii niende kwa washroom ndani ya ndege, awekelee vitu zake kwa kiti yake. Usijaribu kuingia box kama hiyo. Maisha ya vijana wetu wengi sana imezimwa na wakora. Kwanza Nigerians, ukifika mahali upate kuna Nigerian na uone ndio una deal na Nigerian, be very careful. Hiyo nasema bila kuwambembeleza hao Nigerian. Tumeona wameweka watoto wetu kwa shida kubwa sana, especially watoto wa kike. Nigerian anakuja hapa anakuonyesha fancy life. Baadaye anakubembeleza umsafirishie madawa kutoka hapa kwenda China, kwenda hizo nchi hizo.
Mkifika huko anauza mandawa, anakuacha huko, anakutupanisha, ama hata hizo mandawa wewe unashikwa nazo, anakuweka kwa shida, unaenda kufungwa, unaozea jela, unakufa. Watu wenu wanabakia kwa shida. Kwa hivyo vijana wetu, mambo ya urafiki ya ukiingia airport tuachane naye. Be very careful, your life is more important than anything else. You understand? Kwa hivyo msijaribu kukua kujifanya ati nyinyi ni watoto wazuri, umeambiwa penda kila mtu, kila mtu sio mtu mzuri. Wakati unaposafiri kuwa macho, ona mbele na ukumbuke hii maneno nimekuelezea. Wakati unaposafiri angalia.
Mwasiwa na banu wa miriona ni iloli ya Umbea kwa mbo subscribe no ni follow nthini wa social media platforms syakwa syonthe. Yuni nasyoke vyani ndikwigwa nesa lakini yu ni sawa. Although ngona ni mosangio vainiwe nundu woleo yana kutabeka kwingi kula ndathio tabeka. So bye bye. Thank you for watching.